To worship you.
Hallelujah.
You are the Lord, that is your name. And forever you will be our God. Miracle worker, wonder working God.
Miracle wonders. Hey,
You never fail, you never change.
you never change.
You do great and mighty things. God of wonders,
Yahweh, we glorify your name,
we glorify Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh.
and forever you will be
We bow to worship you.
with you.
God of wonders,
Yahweh, we glorify your name, Adonai,
we glorify your name, Adonai. You reign,
and forever you will be
our God, Nothing too hard for you. Mere words. Everybody, big God, oh, big God, oh, you are too big. So that big cannot describe you. Big God, big God, mere words can't describe the God.
He God. He God.
Hey, if the problem is big, oh, if the sickness is strong, oh,
He's a big God. He heals.
undisputed champion, never lost a battle. Mere words. If the problem is big, oh,
Mm.
if the sickness is strong, oh,
He heals. He said,
hey, undisputed champion, never lost a battle. Mere words. Everybody, let's go. Big God, oh,
He God.
hey, you are too big. So that big cannot. Oh, bigger, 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 bigger.
He God. He God.
Mere words.
He
Hey, say mere words. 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 Get your groove on. Everybody, come on. Ah, come on. Clap your hands, everybody. Come on.
He can do what he will do.
Hallelujah. Yes, sir.
Hallelujah.
Yes, sir. One. Say, only you can do what no man can do. Only you can do what no man can.
Only you can do.
Let me hear you say.
Only you can do.
Come on.
Only you can do.
Sing it again, only you.
Only you can do.
What no man. Everybody say.
Only you can do.
Hey.
No man can do.
Say, only you can do what no man can do. Say it.
Only you can do.
Do you mean it? Point on the top. Hey. Only you, only you, only you, only you. Say.
Only you.
Hey. Only you, only you, only you, only you.
You this is so sweet. Only you.
Oh, only you can do, undo, redo, do, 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 do. Let me hear you say, only you can do, undo, redo, do, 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 do. Only you can do, undo, redo, do, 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 do.
Huyu Yesu ni wa ajabu.
Say. Can I hear everybody do it? Only you can do, undo, redo, do, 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 do.
Only you can do. Huyu ni Mungu. It's our God can do what no man can do, cannot do.
You need press, press. You can do, you never lie. You can do, God, yeah, Jehovah.
Hey, he never lie. Hawezi akakuazika na wewe.
You can do, you never fail.
Only God.
You can do, God, yeah, Jehovah. You can do, you never lie. You can do, God, yeah, Jehovah.
Hey, anasema kila anatenda. Huyu Mungu wetu.
You can do, you never fail. You can do, God, yeah, Jehovah.
What he says he does, he does.
Hey. Say, you can do, you never fail. You can do, God, yeah, Jehovah. He's a
Ukiwa online nisalimie tu. Ni siku ya maabudu na kumtukuza Mungu. Unaposikia mwimbaji anasema ya kwamba anaweza kufanya kila ambacho mwanadamu hawezi akafanya. Ana encourage more wale ambao wame give up, wale ambao wanaona Mungu amekawia, Mungu hakuji, maana nimeomba sana hakuji. Wimbo ambao unatutia nguvu unasema ya kwamba hawezi akafail kwa neno lake ambalo analotuambia, hawezi akafail, maana atatenda jinsi ambavyo amesema. Ukisikia hiyo wimbo vizuri, uko katika YouTube, uisikilize kwa makini jinsi inavyosema ya kwamba anatenda. Mungu peke yake ndiye anatenda kila ambacho mwanadamu hawezi akatenda. Na ukisikiliza wimbo unahubiri maneno makubwa makubwa ambayo inatupatia hopes. Anaweza kutenda yale ambayo imekawia, anaweza kutenda yale ambayo tunaona haiwezekani, yale ambayo umemngoja Mungu, umesema ya kwamba Mungu hakuji. Saa zingine unalala ukiwa na mawazo mengi, ukijiuliza maswali, lakini unaposikia nyimbo kama hizi zinakusongesha karibu na Mungu, unajua kwamba atatenda, hata kama amechelewa, hata kama umechekelewa, hata kama umekataliwa, hata kama umeona mambo mengi, umesikia mengi. Kuna nyimbo zingine zinakusongesha karibu na Mungu. Maana kuna heading nimeandika hapo juu inasema ya kwamba worship provides Aplace meeting with God. Unapomwabudu Mungu inatengeneza njia ambayo unakutana na Mungu, ama Mungu anakutana na mahitaji yako, anakutana na hali yako, anakutana na jinsi ambavyo umekuwa umeshushwa moyo, unakaribia karibu. Karibu sana. Kama uko online, salimie tu. Karibu tukapata kuabudu pamoja, ili tukapata kumtukuza Mungu, tukapata kumkaribia asubuhi ya leo, na tutamwona Mungu kwa njia kuu. We believe in God. Mighty God, mighty God. Mwingine unasema ya kwamba kuna wimbo ambao unakuja unasema ya kwamba ni wa Kiswahili. Songea Mungu karibu tunapomwabudu ukuu wake. Hallelujah. Worship provides Aplace meeting with God. Nyimbo ni tamu, zinafanya unakuwa refreshed.
Nimeona wema wake, nimeona fadhili zake,
Hapa ndio unapata nguvu za kumtumikia Mungu na kusonga mbele.
ukuu wake,
Unasahau yale ambayo umepitia, unasahau yale ambayo umesemwa nayo. Sikia tu.
nimeona wema wake,
Ukiona mtu ama mtumishi wa Mungu akisema nimeona fadhili zake, wema wake, kuna pahali Mungu amemtoa, hata wewe anaweza kutoa. Maana saa zingine tunaona tumekawia, saa zingine tunachana mawazo, tumeomba hatuoni, tumengoja hatuoni, lakini inafika wakati Mungu anakupatia wimbo mpya, nimeona wema wake, nimeona upendo wake, maana ulikuwa unatumainia. Twende. Nimeona wema wake, nimeona matendo yake, nimeona fadhili zake, nimeona, nimeona, nimeona.
Baba nimeona, nimeona,
Ukiangalia hapo juu nimeandika worship provides Aplace meeting with God. Kuna mambo ambayo tutajifunza kiasi tu kidogo, sio mingi sana, ambayo nimejifunza. Maana mimi ninajifunza kidogo Alafu ninarusha pahali ili mtu akapate kubarikiwa ama kukuwa na matumaini. Unapomtumikia Mungu unakuwa na hope atatenda. Maana unaomba, unakaa siku moja, siku ya pili, mwezi mmoja, mwezi wa pili, unafikisha mwaka, unajiuliza ni nini Baba? Unaona kama ameenda, lakini unapotumainia Mungu, unapongoja kwa tumaini, Mungu anatenda. Ukiangalia hapo juu nimeandika worship provides Aplace meeting with God. Nimeandika hiyo hapo juu. Unapomwabudu, unapomngojea, kuna matumaini mbele, kuna kitu Mungu atatenda hata kama amekawia. Kuna ushuhuda atatupatia. Ukiona waimbaji wakiimba ya kwamba Mungu anaweza kutenda, God can do what, anaweza kutenda yale ambayo mwanadamu hawezi akatenda. Ukiangalia Elijah ameimba akasema ya kwamba wonders, maana anajua ya kwamba Mungu ni wa ajabu, Mungu ni makuu. Unaposikiliza maabudu kama haya asubuhi, kama umevunjika moyo, kama umekata tumaini, kama umeona usongi uendi mbele, lakini unaposikia mtu anakuambia kwamba Mungu anaweza kutenda, Mungu anatenda na anatenda kila ambacho ametenda, kila ambacho amesema anatenda. Unapomwangalia unakuwa na matumaini ya kumngoja Mungu. Inaweza kukua miaka, miezi, siku, inaweza kukua miaka mingi umemngoja ukimtumainia, lakini unapokaa ukisema ya kwamba ukisikiliza Mungu, unajua ya kwamba kuna huyo mwingine alimngoja Mungu akatenda. Kuna huyo mwingine alimngoja Mungu miaka akiwa mtakatifu, akikaa katika njia za kumngoja Mungu, njia ambazo sio za dhambi, njia ambazo za kumtumainia Mungu. Ukikuwa ukimngoja, ukimtumainia, ukimpenda na ukikaa katika utakatifu wake, ukisoma neno lake, Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha, maana umemtumainia kwa siku mingi, umemngoja kwa siku mingi. Unamwambia Mungu nakungoja. Hata kama umejaa na mawazo, unajua kwamba Mungu kuna siku yangu ambaye atatenda jinsi anavyopenda. Hao watu wengi unaona wakiimba, hao watu wengi unaona wakihubiri, watumishi hao unaona wakihubiri, wakiomba, wako na historia nyuma. Ukiwasikiza unakuta wewe umechangamka, unasema hata mimi nitamtumainia Mungu atatenda. Ukikaa katika njia zake, njia zake takatifu, Mungu hawezi kukufail. Umesikia wimbo ambao umepita, umesema ya kwamba Mungu hawezi akakufail, hawezi akakuacha ukimtumainia, ukimungoja katika njia takatifu, sio njia ambazo sio takatifu. Ukimungoja katika njia ambazo ni takatifu, ukisoma neno lako, neno lake. Tunajua sisi ni wanadamu, tunafika pahali tunaanza kusema atatenda kweli, atafanya kweli, ni kweli nitamngoja, atatenda. Maana ukiangalia miaka zimeenda, ukiangalia kile ambacho ulikuwa unatarajia, siku zimeenda, unaangalia unasema ya kwamba itafanyika kweli. Lakini unaposikia mtumishi mwingine anasema ya kwamba nimeona wema wake, nimeona upendo wake, nimeona makuu yake, unajipa moyo na kusimama na kusonga mbele, maana atatenda. Mungu wetu anatenda, ni mwaminifu, atatenda mwaminifu, kwa maana neno lake linaposema, anaposema katika neno lake anatenda jinsi alivyosema. Unapomfuata, unapomngoja, unapovumilia ukisema ya kwamba Mungu utatenda, maana kuna siku yangu ambayo umetengeneza, ambayo nitasema nimeona matendo yako, nimeona makuu yako. Mungu huwezi ukafail, huwezi ukafail katika maishani mwangu. Na Mungu anatenda jinsi ambavyo umemtumainia na umemngoja. Sio kutenda kumngoja kutenda dhambi, kumngoja kukaa katika neno lake, kukaa katika utakatifu wake. Utamwona Mungu kwa njia kuu, maana ni Mungu ambaye anaishi milele. Kuna wengi wameshuhudia wale ambao walimngoja Mungu na wakaona ukuu wa Mungu. Tunapomngoja Mungu na kukaa katika utakatifu wake, tukifuata neno lake, tutaona makuu yake na tutashuhudia kama wanaoshuhudia wakisema ya kwamba nimeona matendo yako, nimeona makuu yako, nimeona ukitenda. Unaweza kutenda, wewe unaweza kuliko mwanadamu. Maana mwanadamu atakufanyia siku mbili, tatu, 4, 5, lakini atafika pale ataona, Chuti, nimechoka na wewe, sitakuwa nikikulisha, sitakuwa nikikukalisha, maana huyo ni mwanadamu. Lakini Mungu akisema na kuinua mara moja.
na unakuwa katika hali ambayo inakuwa ushuhuda kwa wengi. Kama hao waimbaji wako ushuhuda kwa wengi. Kama huyo mwimbaji ametoka hivi, nimefuatilia ushuhuda wake. Yule ametoka akiimba only you can do what man cannot do. Nimefuatilia ushuhuda wake, anasema ya kwamba mama yake alikuwa mgonjwa na hakuwa anadhania kama anaweza kupona, lakini kuamini kwake na maombi yake Mungu akamponya, na Mungu akampatia wimbo wa ushuhuda wa kuambia mataifa, only you can do what man cannot do. Tunapoona nyimbo kama hizi, tunaposikia mahubiri kama hii, tunasimama na tunasema Mungu unaweza kutenda, na ninakuamini utatenda. Kuna vipengele kidogo tu za maabudu unapomsongea Mungu karibu katika unapomsongea Mungu na kumungoja katika hiyo hali ambayo uko ndani. Nasema ya kwamba worship provides Aplace meeting with God. Unapomwabudu, kuna maabudu unaweza kumwabudu katika maombi. Kuna maombi ambayo unaweza kuabudu katika kuabudu Mungu. Unapomwabudu Mungu katika maombi, neno la Mungu linasema ya kwamba unaweza kuencounter his, unaweza kuencounter uwepo wake na akaweza kuembrace au akaweza kukumbatia katika presence yake ama uwepo wake. Ingine inasema ya kwamba Mungu unamuinvite, anakuwa invite kupitia katika maabudu, katika kazi yake ndani yako. Anakuwa his invitation to join him as he works. Anaweza kukuinvite, anaweza kukua, invitation inaweza kukua ndani yako. Mungu anaweza kukujoin unapomtumikia. Tunaona ya kwamba worship inatuleta karibu na Mungu, inatuleta karibu kabisa na Mungu. Na inapotuleta karibu na Mungu, tuna join Mungu katika roho. Na Mungu anasema katika neno lake katika John 4 inasema, katika John 4:24 inasema ya kwamba Mungu ni roho na nao wanaomwabudu yeye imewapasa kuabudu katika roho na kweli. Ukiangalia katika John 4:24 inasema ya kwamba Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye inawapasa kuabudu katika roho. Tunapoangalia katika hii neno lake anasema ya kwamba tunapomwabudu Mungu katika roho, tunaunganishwa na roho wa Mungu, alafu tunaabudu Mungu katika roho, naye tunaunganika na yeye katika roho. Anasema ya kwamba wale ambao wanamwabudu katika roho, wale ambao wanaabudu katika roho inawapasa, wale ambao wanaabudu Mungu inawapasa wakapata kumwabudu katika roho na kweli, maana yeye ni